Swali.
Simba wako kwenye position ambayo they cannot do anything right, kwa sababu angeweza huyu mchezaji kuwa hana injury, tungejadili kwamba bwana, Simba imekuwa inasajili wachezaji ambao hawana quality. Je, huyu ana quality? So kama wameamua kumsajili, mimi nawapa benefit of the doubt.
Kwa wachezaji waliopo pale,
Muda utazungumza kwamba je, huyu mchezaji, maanake kama tukiona
hatusemi kwamba hata
ameumia mara tano tena baada ya hapa, it will be a problem.
hoja ya Juma, hatusemi kwamba mchezaji hatacheza au hatakuwa sawa.
Na wala hata
No, mtu akiwa anatusikiliza redioni nje hapa, the idea we are sending ni kwamba Simba wame take a huge risk
Inawezekana akawa sawa.
For sure.
kumsajili mtu.
Of course hiyo ni risk.
For sure. High risk, high
Na ni riski.
No, yani
reward.
Na ni riski.
if you are, kama unazungumza tu risk, kumsajili mchezaji yoyote yule represents a risk.
Yaani unajua Jeff,
Yoyote yule.
Ila kamanda bwana.
Umeelewa?
unajua Jeff, nani sijui ni Evans, sijui ni Magunga, mtanikumbusha. Simba kwa sasa wapo kwenye kipindi cha mpito ambacho wameingia dirisha dogo kuleta watu wa kazi, watu ambao watakuja kuperform kuliko Mpanzu, kuliko Kibu. You understand? Kwa hiyo mashaka yetu sisi hapa ni kwamba unaenda kutafuta mtu ambaye ni wakazi and then amekatwa kutokana na issue ya injury. Kunakuwa kuna mashaka kidogo, yani
Mimi tumie kama hatukuwa na mashaka na Dumbi ambaye hakucheza miezi 6 na amesajiliwa na Yanga, then we shouldn't, tusiwe na mashaka na huyu ambaye kakaa nje miezi 3.
Na hao wakina Dumbia kama wakucheza huko walivyokuja hapa si ndio wameshindwa, ndio hao hao.
lakini sikaja kafeli. Wamefeli.
Kwamba walivyokuja tu na ukakote nje muda mrefu
Na
Sawa dogo kipindi kile.
Sasa kwa mfano Ekwa alikaa nje muda gani?
ndo huyo sasa hivi unaona hayupo.
Na umeelewa?
Yani.
Kwa hiyo kama Ekwa hakuwa na injury na akaja hapa akaruhusiwa kucheza mpaka alipokwama, then
Yaani unajua
Tatizo mnachokosea.
I think let's wait and see.
Jeff hapo unahalalisha kosa kwa kosa.
And sawa, it's ni mimi, that's my opinion.
Yaani unahalalisha kosa kwa kosa. Yaani unajua hapana. Yaani mimi nachotaka kuzungumza hapa, kuna mtu ambaye amekataa kwamba Simba wamepata mchezaji mzuri, na wala hakuna mtu anayekataa kwamba mchezaji anaweza kuja kufanya vizuri Simba, ila watu wana mashaka na rekodi yake kwa kipindi cha miezi 5 iliyopita, and then ukifananisha.
And that cannot be a crime. Yes. Na mimi hapa, mimi sina mashaka. Yaani katika hao watu mimi simo.
Sawa, yani wala mna neno kamanda, kwa sababu mtu kama mtu huyo ana mashaka afu wewe huna mashaka, wala haiwezi kuwa shida.
Mimi sina mashaka hapa. Yes.
Lakini.
Yes, let's wait and see.